Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naanzia pale ambapo siku ya jana nilikomea, kwa sababu nilipata kidogo dharura, sikuweza kuwapatia habari ambazo ziliweza kujiri pia huko kwenye mitandao ya kijamii. So naanzia pale ambapo jana nilikomea. Tuko na mwanadada ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz siku ya jana, siku ya usiku wa kuamkia jana, siku ya usiku wa kuamkia jana, manake walikuwa na show yao huko Arusha, DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU kwenye Wasafi Festival kama kawaida yao. Kama kawaida yao matukio ya hapa na pale lazima yawepo, na kama ambavyo watu waliweza kuwadisi sana kwenye issue ya kushikana nyonyo na nini, lakini wao inavyoonekana ni kwamba ndo kwanza, yani ni kama vile waliamsha hao mashabiki waliokuwa na diss wanaongea negative, ni kama vile waliamsha hisia zao. Kwa sasa hivi bwana, mambo bado ni mazito kweli kweli yanayoendelea. Kuna kajivideo hapa bwana ambako DIAMOND Platnumz bwana alikuwa akiimba na mwanadada ZUCHU. ZUCHU hapa naona alikuwa amesimama kwenye mic, I think, kwenye mic, kwenye speaker. Unaona bwana, alafu DIAMOND Platnumz akawa anamshika anamfanya nini, huku akiwa anaimba na kufurahi ngoma yao. Alafu hapa akaja tu akasema kwamba au akaja akasema du, kwa hiyo Simba kumbe jana hata hakuwa anaumwa jamani. Maana yake ilikuwa sasa ni siku ya juzi ambapo aliweza kutoa taarifa kwamba bwana anaumwa, lakini kumbe hakuwa anaumwa. Huyu akaja akasema du, kiki zingine jamani sio za kujichulia, naogopa au sijui bana gani huyo. Huyu akaja akasema hawa jamani wanapendana kweli kweli, wala hawajali kabisa maneno ya wambea. Anasema kwamba mimi naangalia tu furaha yao. Huyu akaja akasema kwamba wanapendana sana mpaka raha jamani, ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz. Kwa sababu kwamba hapana, ZUCHU ndio kafa kaoza kwa DIAMOND Platnumz, ila Mondi ametoka na wanawake wengi sana huko nje, na bado mpaka sasa hivi anatoka nao. Kazuchu kamebaki na DIAMOND Platnumz tu du. So huyu hapa yeye anasema hivyo kwamba bwana ZUCHU ndo kafa kaoza kwa DIAMOND Platnumz, lakini DIAMOND mpaka sasa hivi bado ana wanawake wengine tu outside. Yeye akaja akasema kwamba mimi na wewe pacha ila hatujuani, na wapenda pia hawa watu kinyama. Yeye akaja akasema kabisa ZUCHU ndio mambo yote kwa DIAMOND Platnumz, lakini DIAMOND sio mambo yote kwa ZUCHU. Kwamba bwana ZUCHU ndo kagawa moyo wake wote kwa Simba, lakini Simba hajagawa moyo wake wote kwa ZUCHU. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema cha msingi wapendane tu. Akaja akasema hilo ndo muhimu, kwa sababu kwamba anawapenda, ila wanaume ndo hivyo, lazima waonjeonje huku na kule. Kwa sababu kwamba hivyo wanaume wanatuliaga na mtu mmoja kweli. Badogo anapatikana ndugu yangu anaotuliaga na mwanamke mmoja au na mtu mmoja, badogo anapatikana katika dunia hii. Akaja akasema jamaa, sasa huyu jamani ni mpuuzi. Sasa kwa nini avae nguo yenye msalaba kama anaenda kusalisha watu hekaluni? Huyu akaja akasema kwamba Red Cross manake hiyo. Huyu akaja akasema punguza ushamba wewe, kwa sababu kwamba wewe mwenyewe mshamba tu, una ujanja gani wewe sasa? Kwa sababu kwamba na hiyo sura yako kama umeona wapi msalaba? Anasema rudi shule, hiyo inaitwa Red Cross. Anasema alafu wewe ndo fala kabisa, takataka, hata una elimu yoyote. Do, yakaja akasema tena wewe ndo urudi ukasome kabisa, ushaona Red Cross gani wa nchi hii anavaa upuuzi huo? Yakaja akasema kwamba ZUCHU anasema hawezi kufanya tangazo la pombe ila amevaa msalaba, na manake kwenye kuwa na msalaba manake ni unaamini au Kristo ni dini, kwamba unaamini au Kristo ni dini na Yesu amekufa na kufufuka. Anasema kwamba hii jamani haipendezi, Allah waongoze. Jamani, unakuta Muislamu kabisa anasema iko baa anakunywa pombe, akiagiza nyama anauliza je, ni nyama ya okay. So hapa anasema kwamba unakuta Muislamu yuko baa anakunywa pombe, anaagiza nyama alafu anauliza je, hii ni nyama halali? Na wakati yuko anakunywa bia ambayo si halali. Lakini pia jamani, hebu tubarikeni. Anasema kwamba Uislamu tuweni ni mfano wa kuigwa. Okay. Akaja akasema hiyo ni nembo ya Red Cross, huduma ya kwanza, acha udini bwana. Akaja akasema hao waliigiza DIAMOND Platnumz ni mgonjwa, ZUCHU ni nesi. Red Cross alama yake ni msalaba na hawajamaanisha Ukristo. Wakati mwingine jamani, Mwege jamani, tujikumbushe tulivyofundishwa shule. Akaja akasema kwamba oh, umeyafikiria maandishi yako vizuri kweli kabla hujaandika. Akaja akasema kwamba sidhani kama kafikiria. Huyu akaja akasema usisahau shule sio lazima mai. Anasema kwamba so mengine pengine labda hajui. Akaja akasema kwamba mtoto wa shehe anasema alisoma madrasa, ana elimu ya dini, tunakatazwa kushika tu msalaba. Aje hajui, aja hajui, anajua ni jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe umeona tu msalaba na kumwongelea Yesu. Anasema kwamba lakini huoni hicho alichokivaa ZUCHU. Anasema hebu achana nayo mambo ya dini bwana, hiyo inaitwa Red Cross, huduma ya kwanza kwa wagonjwa. Akaja akasema kwamba dia ZUCHU, kuwa makini, kuwa na akili, wewe hupendwi, unatumiwa tu. Show zote za Diamond Platnumz ni hivyo hivyo tu ili watu wafurahi, aonekane kutrendi. Lakini cha kushangaza posti za Diamond Platnumz zote hakuna posti hata moja vipande vyako, anavifutaga vyote ndo anaposti peke yake. ZUCHU ana sura yako kama chapati na mwili wako kama unadhani ulikuwa kwamba kama unadhani ulikuwa bila chakula, maziwa na vinginevyo utakuja kujutia kuwa na akili bibie. Huyu alichokiandika jamani sijui nini. Huyu akaja by the way akasema acha wivu wewe. ZUCHU anapendwa na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kwa sura hiyo kama chapati na shape yake hiyo, anasema kwamba hawezi kupendwa. Kwa sababu kwamba mwambie mpenzi wako simtaki, ananitongoza sana, atulize kidude chake kwako. Anasema kwamba Zuhura kawaumiza na bado mtazidi kuumia, litawachoma sana. So huyu hapa inavyoonekana wanajuana na ameweza kumuonya hapa kwamba mwambie mpenzi wako ananitongoza sana. Watu wa Instagram bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.